Zaidi kuliko kutoka manispaa ya Bukoba. Na leo habari kubwa ambayo imeshika vichwa vya habari kutoka manispaa ya Bukoba ni ufunguzi wa ofisi za benki ya walimu ama Mwalimu Commercial Bank, ambayo leo Machi 6 mwaka 2025 ofisi za Mwalimu Commercial Bank zimefunguliwa katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, na zipo katika jengo la NSSF Mafao House ambalo lipo hapa hapa manispaa ya Bukoba. Na katika hafla ya uzinduzi wa ofisi hizo hii leo, mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Bukoba Erasto Sima, na mmoja kati ya maneno yake ambayo ameyatoa katika hotuba yake hii leo ilikuwa ni kuwahimiza walimu kuchangamkia fursa hii ambayo imekuja katika mkoa wa Kagera kwa kuwekeza zaidi katika benki ya walimu ili waweze kukabiliana na changamoto ambazo wanakabiliana nazo katika maeneo yao ya kazi, lakini pia katika familia.
Tunakuwa tunataka tupate utulivu pia wa kiakili kufanya majukumu yetu. Leo tukiwekeza kwenye benki yetu hii, hata utulivu utakuwa mzuri kwenye sehemu zetu za kazi pia. Ndio wito wangu mkubwa kwenu. Kwa hiyo niombe walimu tushirikiane. Na afisa mtendaji mkuu, mimi niseme pia kwa wilaya ya Bukoba nitakuwa balozi mzuri wa benki hii. Niseme nitakapokuwa nikipita sehemu mbalimbali tutakuwa tukiulizana walimu. Na niseme kwamba mimi nahamasisha kwanza tunapewa pasenti huko, hapana. Mimi nitakuwa nikihamasisha ili niokoe maisha yenu pia huko baadaye. Kwa sababu sitaki niseme mengi tunayoiona sasa kamati ya usalama ya wilaya pale ofisini kwangu. Kesi tunazozipata ni nyingi. Lakini leo walimu tukisimama imara tukawa na akaunti zetu, tukawa na wawekezaji wetu, na zile kesi zitapungua pale. Na kwangu mimi na kamati ya usalama maisha yataendelea vizuri na hakuna kitu tutakachodaiwa tena.
Naye mkurugenzi wa benki hiyo Richard Makungu amesema benki hiyo imetanua wigo wa huduma zake kufikia mkoani Kagera kutokana na mkoa huo kuwa miongoni mwa mikoa ambayo ilitoa wanachama wengi zaidi waliojitokeza kununua hisa wakati benki hiyo ikianzishwa, huku akisema pamoja na benki hiyo kutokuwa maarufu kwa kipindi chote ambacho imekuwa katika huduma, lakini wamejidhatiti kutoa huduma kupitia njia za kidijitali.
Ni kweli katika rekodi zetu Bukoba ilikuwa na mwamko mkubwa sana. Kagera ulikuwa na unaongoza kwa kweli kwa wanahisa ambao ni wengi, lakini wakati huo kigezo kilikuwa hiyo mikoa mitatu, na kwa sababu benki ndio ilikuwa inaanza, basi ilianza na hiyo mikoa mitatu kwa sababu ya namba ya wingi wa walimu. Hiyo ndio ilikuwa sababu pekee. Na ukiangalia dunia inakokwenda sasa hivi, dunia inakwenda zaidi kwenye kidijitali. Kwa hiyo benki yetu sisi ina uwezo wa kutoa huduma zote kwa sasa hivi kupitia njia za kidijitali. Kwa hiyo tuna mtandao tunaweza wateja wetu wa retail wakaweza kutoa fedha zao kupitia mtandao, kupitia kwenye ATMs, kwa sababu na sisi tuko kwenye mfumo wa Visa. Wana uwezo wa kufanya transaction, kutoa kwenye akaunti zao popote alipokuwa na akaunti akaweza kuingiza kwenye akaunti yake ya MCB kupitia mtandao, piga nyota 150 nyota 31 leli, unaweza kupeleka kutoa hela kwenye mitandao Vodacom, Halotel, kuleta kwenye akaunti yako ya benki, na unaweza kutoa vile vile fedha kwenye akaunti yako ya benki ukapeleka kwenye mitandao, na vile vile unaweza kutoa kwenye benki yetu sisi ukapeleka kwenye benki yoyote kupitia njia za kidijitali. Tunatoa huduma za bima vile vile kupitia njia za kidijitali. Tunatoa huduma za mikopo. Sasa hivi nadhani wafanyakazi wote wa serikali wako wana taarifa kwamba kuna mfumo wa serikali wa ESS ambapo unaingia humu ndani unafanya shughuli zako zote za kuomba mkopo. Lakini sisi kwa benki yetu tumekwenda mbele zaidi kwa kuingiza products zingine za mikopo. Tuna vitu kama ada chapchap, tuna salary advance ambazo zote zinaweza kufanyika kwa njia ya kidijitali. Kwa hiyo nadhani pamoja na kwamba tunaweza tukaonekana wadogo na pengine hatufahamiki sana kama vile watu ambao wanaweza kufikiri, lakini tumekuwa na uwezo wa kuwafikia wateja moja kwa moja direct. Unaweza usione matangazo makubwa sana, lakini tutafika. Lakini kwa sasa hivi tumekuwa na uwezo mkubwa wa kuwafikia wateja wetu wengi kwa njia ya kidijitali.